Kazi, ikifanya kazi ndani ya mtu ama ikimponya mtu na kumfungua mtu, basi siku ya leo jua ni zaidi, kwa sababu Kristo anakamilisha kazi yake. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa haraka haraka, lakini Roho wa Bwana atatuhudumia kwa kadri yeye apendavyo. Tumekuwa tukihubiri tangu siku ya kwanza kwa habari njema za Yesu Kristo. Na kila mhubiri alipokuwa akisimama anasema, nimekuletea habari za Yesu Kristo. Nimekuletea na kuja kukutangazia habari njema za huyu Yesu Kristo. Mwanaume mmoja tu, Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na ndio hao waliaminio jina lake. Ndio hao wamwaminio huyu aliyetumwa na yeye aliyemtuma. Sio mwanaume huyu alikuwa na kitu gani cha ajabu? Maana wanaume wengi wamezaliwa duniani, hata mimi pia. Wako wanaume wengi wenye majina makubwa, wako wanaume wengi ambao wana uwezo wa kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Wengine wamepambana wakaipambania dunia, wengine wamepambana wakapambania familia zao, wengine wakapambania ndugu zao, wengine wakapambania wazazi wao, lakini majina yao sio majina ambayo tumekirimiwa duniani. Lakini jina pekee la huyu Yesu Kristo, Biblia inasema tumekirimiwa hilo, maana ndio ukombozi wetu, maana ndio msaada wetu. Je, alibeba nini huyu mwanaume? Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na kitu gani huyu mwanaume Yesu? Aliwazidi nini mitume na manabii? Maana ukisoma katika Petro, Biblia inasema ya kwamba manabii waliowatangulia walijaribu kuchungulia chungulia na kuweza kutabiri kwa habari ya mambo haya na yale yatakayotokea baadaye, ambayo sio kwa ajili yao bali kwa ajili yenu, na wao waliyachungulia kidogo tu, lakini sisi tumeshuhudia. Petro anasema ya kwamba sisi tumeshuhudia na utukufu wake tukauona pale tulipokuwa mlimani, pale ambapo Baba alimtukuza na kumheshimisha akishuka kwake kama ua, Roho Mtakatifu akakaa juu yake. Na Biblia inasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mwaminini yeye, msikilizeni yeye, na lolote alisemalo liaminini hilo, maana limetoka kwangu, maana ni mimi Bwana nimesema, sio wanadamu, sio yeye, maana alikuwa yeye tangu utoto wake. Lakini nilipokuja Roho Mtakatifu alipokuja, Roho Mtakatifu akakaa juu yake. Yesu Kristo akabadilika, akawa Kristo, akawa na nguvu za Bwana, akawa na uwezo wa Bwana, akawa na mamlaka ya Bwana, tofauti na wanaume wengine. Na Biblia inasimulia ya kwamba kuanzia pale ishara, maajabu, miujiza vilitendeka, na makutano wengi wakaamini, wakasema hakika huyu ndiye aliyetumwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Alibeba kitu gani cha ajabu? Tutasoma haraka haraka Yohana sura ya kwanza mstari wa 30. Biblia inasema ya kwamba huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kumbatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Maana nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ndiye mwana wa Mungu.
Imelingana huku na huku. Frame inatakiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana anasema kweli kabisa ya kwamba mimi nimekuja tena nikibatiza kwa maji, lakini kumbuka nilisema habari zake ya kwamba yuko ajaye nyuma yangu, lakini yuko mbele yangu, maana amekuwako kabla yangu. Na ukianza sura ya kwanza kabisa mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwako Mungu, na huyo kwa yeye ulikuwako uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu. Na Na anasema yeyote atakayemwamini, atakayeziamini kazi zake, huyo ataokolewa na yeye. Sasa Yohana anasema ya kwamba mimi ninachojua ni kwamba Bwana alimpa maelekezo akimwambia, huyo utakayembatiza na utaona ya kwamba Roho akishuka juu yake kama hua, huyo ndiye mwanangu. Huyo ndiye mwanangu. Na Mafarisayo wakamwendea wakamwambia, kwa nini unajiita mwana wa Mungu? Akasema, je, sio Biblia iliyosema ninyi ndinyi miungu? Kwa nini mnanikataza? Maana Yesu alijua kabisa, nimezaliwa si kwa mapenzi ya wanadamu, nimekuwako si kama wanadamu watakavyo, bali Baba aliyenituma kuikamilisha kazi ulimwenguni, kuitenda kazi ya ukombozi, kukamilisha kazi ya ukombozi hapa duniani, ndiye yule nitakayezisema habari zake. Na Kristo akisha kujaa Roho, akishawekwa juu, Roho Mtakatifu akishawekwa juu yake, Kristo anasema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri habari njema, kutangaza habari za wokovu uliokubalika na saa ya wokovu ambayo ndiyo sasa. Na anasema yeyote atakayeliamini neno langu lile nilisemalo, maana silisemi mimi, bali lile alisemalo Baba ndilo nililetalo kwenu. Biblia inasema mwana anaweza cha kufanya, anaweza cha kutenda, bali lile alisemalo Baba ndilo mwana alifanyalo. Na Kristo akaenda kwa ujasiri mkubwa, akasimama katikati yao, akahubiri hekaluni, akahubiri kwenye masinagogi, akahubiri kwenye mikutano mikubwa, na wengi wakamwamini, wakasema hakika huyu ndiye mwana wa Mungu, hakika huyu ndiye aliyetumwa. Na wengine wakasema huyu ndiye nabii tuliyesikia habari zake, na wengi wakaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wakaamini. Na Biblia inasema ya kwamba Kristo katika Yohana sura ya 17 mstari wa 20, Biblia inasema ya kwamba Baba, na utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Utukufu niliopokea kwako, yule Roho Mtakatifu aliyeshuka kama huo kwangu, nimewapa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile nguvu ulizonipa nimewapa na wao watakaoamini. Sikia mwana wa Mungu, tunasimama kwa ujasiri mbele zako kwa sababu yule Roho aliyekuwa kwa Kristo yuko hapa leo, tunaye leo, tunatembea naye leo, tunaishi naye leo, tunafanya naye yote leo, wala hatutishiki, hatuogopi, kwa sababu tunalindwa kwa nguvu za Mungu, tunasaidiwa na nguvu za Mungu. Hakuna mwanadamu anayetushika mkono, hakuna mwanadamu wa kutuvuta nyuma. If God says yes, kama Baba akisema ndio, nobody says no. Hakuna anayekataa, hakuna anayekuvuta nyuma, kwa sababu tulichokipokea ni kile kilichokuwa kwa Kristo. Ziwe ishara tunazo, maajabu tunayo, uzima upo, uponyaji upo. Ndio maana tunakwambia njoo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, hatupokei Yesu mwili, hatumchukui Yesu mwili. Watu wamekuwa wakiambiwa kwamba muamini Yesu leo, basi anasema na muamini Yesu yule mwili. No, Yohana anasema tazama, nikamwona mwana-kondoo wa Mungu aliye tayari kuchinjwa. Yule alikuwa ni mwana-kondoo tu Bwana aliyekuwa tayari kuchinjwa, akautoa mwili wake sadaka. Maana Biblia inasema ya kwamba alidhihirishwa kwetu, akawa mwili, naye akawa mwanadamu kama sisi, na kwa yeye mataifa yataokolewa. Maana Kristo Yesu yuko ndani yake. Maana ile roho ya ukombozi, tunaposema Kristo, roho ya ukombozi.
Imekaa ndani yake, roho ya ukombozi juu yake. Hata wewe unaweza kuwa Mkristo kama roho ya Bwana ikikaa kwako, kama ukipokea roho ya Mungu, kama ukipokea Roho Mtakatifu siku ya leo, kwa kuamini tu unakuwa Mkristo, unakuwa Kristo kama Bwana alivyokuwa, kama Yesu alivyokuwa, na wewe ndivyo unavyokuwa, hakuna utofauti. Na ndio maana Biblia inasema yeye atakuwa mzaliwa wa kwanza kwetu, na sisi tunakuwa tuliofuatia, sio wajukuu wa Yesu Bwana, bali ni wadogo wa Yesu. Ukimwona Yesu kakaangu, ukimwona Yesu ni kakaangu, ni kakaangu, kwa sababu yeye ametangulia, mimi nafuata, yeye yuko mbele, mimi nafuata nyayo zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba katika Matendo ya Mitume sura ya 8 ya kwamba alikuwepo Filipo akihubiri, na alipokuwa akihubiri Filipo, tazama alikuwa kwa Simoni mchawi. Biblia inasema ya kwamba Filipo akahubiri na wale watu walikuwa wakimwamini Simoni mchawi kwamba anaweza kufanya ishara, anaweza kufanya maajabu mengi, na wao wakasema huyu ndio Mungu. Walimtukuza Bwana. Lakini Filipo alipofika akafanya ishara zaidi ya Simoni mchawi, mpaka Simoni mchawi akaokoka, akakubali kweli, akasema hakika huyu ndiye Mungu. Tazama jambo la kushangaza, sikiliza, lililokuwa la kushangaza ni kwamba Simoni mchawi na nguvu zake za uchawi akaona Petro na Yohana baada ya kusikia kwamba huku Yerusalemu watu wameokoka, watu wameokoka.